Unajua unapokuwa single kuna vitu vingi vinakufanya wewe unakuwa unajiona kabisa unaenjoy.
Ndio.
Kama kwetu sisi ambao tupo single. Kitu cha kwanza, tuna uwezo wa kutoka tukaenda sehemu na tusiulizwe ulikuwa wapi.
Yeah. Ndio. Ndio.
Nina uwezo wa kumposti mtu yoyote sasa hivi na nisiulizwe huyo ni nani.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa single kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya na visikui karaha kwa watu wengine.
Ndio.
Ya, na hivi vitu huwezi ukavipata kama upo kwenye mahusiano.
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, leo kwenye EDY TV tupo na mwalikwa wetu hapa ambaye utakwenda kumjua zaidi, anaitwa nani, kazi gani ambazo anazifanya na mengi zaidi utakwenda kuyafahamu kutoka Empower and Develop Young People with Hidden Talent. So tupo na handsome boy wetu hapa ambaye kazi zake utakwenda kuzijua ni kazi ipi ambayo imesababisha hata tumemuita kwenye EDY TV. Twende kazi. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Karibu.
Asante.
Kwanza unapendeza.
Asante sana.
Unapendeza sana mtu wangu.
Ni kawaida yangu hii.
Asante. So mimi kwa jina nakujua kama Jay Kiss. Ili ni jina ambalo labda mimi nimeshalifahamu sana na sijui kwamba ili jina ndio jina la ukoo ama una lingine.
Yeah, of course nina jina la ukoo, lakini jina langu la sanaa ni Jay Kiss.
Yaani Jay Kiss ni ambayo unatafutia iko riziki.
Yeah.
Vizuri sana. Na labda wapenzi watazamaji wa EDY TV wangelitamani wajue jina lako kamili ulianza nalo wakati ile ulikuwa unaitwa nani kwenye ukoo na mpaka ukabadilisha jina why?
Sema hapo kwenye kutaja jina la ukoo kuna changamoto kwa sababu tunajua sisi ni wasanii, alafu tunakutana na changamoto nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo unapotoa majina yote hivyo kunakuwa
Ila najua kama hata Diamond tunajua kama Diamond ila ana jina lake sijui Nasibu sijui nani, ile ni jina ambalo watoto wengi wanalifahamu.
huwezi jua kama aliongopa ama ndo la ukweli, lakini okay, let me tell you.
Ndio.
Mimi jina langu la kuzaliwa kabisa naitwa Jafari Juma.
Jafari Juma. Kwa hiyo kwenye Jafari ndio katoa J sasa.
Yes.
Basi wapenzi watazamaji, kama ulivyomsikia bwana Jay Kiss jina lake kamili anaitwa Jafari na ndio jina lake, akachukua sasa zile herufi za mwanzo akatengeneza jina. So mimi kuna kazi zako ambazo nimezifuatilia na kuna wimbo ambao umewachia karibia kama wiki hivi ama wiki mbili hapo nyuma. Sisi tupo single. Sisi tupo single.
Yeah.
Tuna
Tuna enjoy.
mimi kwenye ule mziki bana nimepata maswali mengi. Masingo wanaenjoy aje sasa?
Yeah, tupo single sisi tuna enjoy.
Kwa mfano.
Unajua unapokuwa single kuna vitu vingi vinakufanya wewe unakuwa unajiona kabisa unaenjoy.
Ndio.
Kama kwetu sisi ambao tupo single. Kitu cha kwanza, tuna uwezo wa kutoka tukaenda sehemu na tusiulizwe ulikuwa wapi.
Yeah. Ndio. Ndio.
Nina uwezo wa kumposti mtu yoyote sasa hivi na nisiulizwe huyo ni nani.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa single kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya na visikui karaha kwa watu wengine.
Ndio.
Ya, na hivi vitu huwezi ukavipata kama upo kwenye mahusiano. Ila ukija huku kwetu ndio utajua kama kuwa single sometimes kuna mambo fulani hivi.
Ndio. Ladies and gentlemen, kama jinsi unavyomsikia kaka Jay Kiss kwenye ngoma yake anasema inaitwa Tupo Single. Anasema kwamba masingo ni watu ambao wanakuwa wana uhuru mwingi sana. Yaani anaweza kufanya lolote analojisikia yeye, akitaka atakwenda, anaweza karudi hata saa 6 ya usiku, hata saa 8, hana wa kumuuliza. Sawa? Yaani hana ambaye atawemfanyia kama kizuizi ama lolote, no, yeye anafanya kile ambacho anachojisikia. Basi twende pamoja mimi na wewe hatua kwa hatua ili kwamba tuende kujua huu wimbo. So kwenye ule wimbo nikasikia kuna kauli ambayo uliitumia kwamba ulimwambia kama tutoke, yani kama ulikuwa unamwambia mtu fulani. Sasa mimi nikapata maswali. Kwa hiyo huu wimbo wa Tupo Single, tupo wengi Masingo ni wengi.
Sasa ukawa kama vile unajielekeza kwa mtu, kama ulimwambia kitu fulani akakataa, sijui. Sasa sikujua kama Tupo Single ulimwimbia mtu fulani ama ilikuwa ya kwako tu kuburudisha mashabiki.
Yeah. Unajua kitu kimoja kwanza kwetu sisi wasanii tunapotengeneza nyimbo huwa tunatengeneza nyimbo kwa public, yani kwa watu wote.
Ndio. Yeah. Ndio.
Siwezi nikatengeneza nyimbo ya kwangu binafsi, japokuwa naweza nikaandaa story kutokana na maisha yangu mimi binafsi, lakini ikaja ikatokea na kuna mtu naye alimkuta.
Ndio. Ndio.
Unaona ninaposema we si ulisema wezi toka na mie una saizi zako.
Kana mimi.
Yani unaweza ukamfuata mwanamke akakwambia mimi siwezi nikatoka na wewe na saizi zangu mimi.
Ndio.
Unaona, nafikiri hichi kitu akijai nitokea tu mimi, kimewatokea wengi.
Yeah. Sana sana vijana wengi wanalia.
Yeah. Kwa hiyo ndo maana ya mimi kuandika vile. Kwa hiyo wimbo ule niliuandaa kwa sababu najua ni vitu ambavyo vipo kwa watu wengine na madada kama hao wapo.
Ndio.
Yeah.
Ambao kabisa wanakupa makavu.
Yeah, that's wapo.
Ladies and gentlemen, kama jinsi umemsikia bwana Jay Kiss akisema kwamba wimbo ule wa Tupo Single, mimi unajua mimi maswali yangu mpenzi mtazamaji, nilikuwa nafikiria kwamba labda ameandikia binti fulani kwamba hataki kutoka na yeye kwa sababu sio type yake. Kumbe ni kwamba ni kitu ambacho kinapitia masingo wote. So unaweza ukaandaa kutoka na mtu akakwambia no, mimi sipo wa kutembea na wewe au kutoka na wewe. Kwa hiyo ndo ule wimbo ambao aliwaimbia wale majamaa. So bwana Jay Kiss, wapenzi watazamaji wa EDY TV, kuna lugha ambayo walisikia ya kigeni kwenye ule mziki. Kama na madu na madu na sasa tukakaa chini tukafikiria hii lugha ya wapi kwenye ule mziki wa Tupo Single. Ile lugha hatukuijua ile.
Yeah. Tupo Single ni moja kati ya hit song sasa hivi ambayo ipo ki East Africa.
Yeah. Ndio. Yeah.
Na kwenye muziki wangu mimi ni moja kati ya collaboration kubwa ambayo sitokuja kuisahau.
Ndio. Yaani kubwa kabisa kuliko zote.
Of course.
Yeah.
Let me tell you, kwa nini niite ni collaboration kubwa? Unaona kwenye hii miji yetu ambayo sisi tunaishi, tumezoea kufanya collaboration na wasanii wa hapa hapa kwetu East Africa.
Ndio.
Nikichukulia labda Tanzania, naweza nikafanya na msanii wa Congo, Kenya, Uganda, unaona?
Ndio. Ndio.
Lakini ile sauti, yule msanii anaitwa Mr. Love, ni msanii mkubwa tokea Guinea.
Mr. Ndio. Guinea.
Just imagine. Jay Kiss, niko Burundi, nafanya kazi na msanii tokea Guinea.
Ndio, unafanya na mtu kutoka bwana, kwanza cha kwanza wewe respect kwanza. Ladies and gentlemen, bwana, ile lugha ambayo tumeisikia kwa ule wimbo wa Tupo Single, sio lugha kwamba ya hapa kwetu karibu, sio Tanzania, Kenya, sio Kisukuma kile mtu wangu. So ile ni lugha ya kutoka Guinea. Basi mimi nataka nimuulize mwamba wetu hapa bwana, yani mpaka ufanye collab na ule mwamba ilikuwaje?
Hadi nifanye naye collab, kwanza original ya ile nyimbo ni remix, ni collaboration pia.
Ndio. Ndio.
Nimefanya na Kamanda.
Yeah.
Baada ya kufanya ile original, wimbo ulienda worldwide, ukamfikia bro yule Mr. Love.
Ndio.
Akasikiliza ile sound, mimi niona mtu ananiandikia inbox. Ananiambia vipi poa nini?
Kwa hiyo hapo wakati alipoandikia ndio alikuwa the first one mnakutana.
Kwa Kiingereza. The first one.
Ndio.
Ya, naona tu namba mpya inaniandikia na nini? Akajitambulisha, mimi ni msanii, nimefanya hivi na hivi, nimechukua matunzo haya na haya, ninatokea Guinea.
Ndio.
Akanitumia YouTube channel yake, nikatizama nini. Oh, okay. Akaniambia tunaanza tukawa marafiki. Nikamwambia sio mbaya, tunaanza tukawa marafiki.
Ndio.
Nakumbuka baada ya wiki moja kuna Mr. Sanje lazima itokee hapa katikati. Kwa hiyo iliendaenda hivyo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, bro ni muelewa sana kamanda mkuu.
Ndio.
Kwa hiyo tulifanya naye kazi hivyo kwa Abdul Machine na kazi ikatoka. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ilipokelewa vizuri.
Bwana, nimeona ile kazi kabisa ilienda vizuri kama jinsi unavyozungumzia pale. Na ule kamanda mkuu ulimpata tu kiurahisi tu hivi tu ama process gani au ama yeye aliweza kwa labda kwenye featuring alikuhangaisha namna gani?
Bro, ujue kwanza kamanda mkuu ni msanii na ni msanii kongwe, yes.
Ndio, na ni msanii mkubwa. Yeah.
Kwa hiyo kusema eti kwenye kumpata kiurahisi kuna ugumu, kwa sababu ilinibidi mimi nitumie ile ili kumpata. Ya, na palipo hela mzee wangu nafikiri hamna kinachoshindikana.
Yes.
Ya, kwa hiyo nilitumia hela na nilimpata, hapakuwa na changamoto yoyote.
Ya, na akaweka vocal zake pale, wimbo ukaenda audio.
Na labda tuseme wakati ulikuwa unatunga mashairi ya original, tuseme kwa tuotane na hiyo remix, wakati ulikuwa unatunga original, labda ulimpelekea bwana hivi ndio utaimba ama mlikutana tu studio yeye akaingiza vocal?
Ya, tupo single.
Ndio.
Wakati namwambia bro, nataka tufanye kazi, akaniambia unataka tufanye aina gani? So nikamwambia ningependelea iwe kama amapiano hivyo. Akamwambia oh, amapiano basi poa. So unaweza ukawa una idea yoyote ile, mimi nikarekodi kwenye simu.
Ndio.
Wewe ulisema wezi toka na mie vile, lakini vocal nilikuwa sijazipanga hivyo.
Zitoka na mimi. Yeah.
Hadi hapo kwenye chorus hapo, sisi tupo single tuna enjoy.
Ndio. Tuna enjoy.
Haikuwa hivi sisi tupo single, ilikuwa kama tuko single tunafanyaje hapa?
Ndio.
Unaona? Akasikia sema, oya mwanangu umeua. Nikaona nimeua. Kwa hiyo tukapanga sasa siku ya kwenda studio. Ya tulipokwenda studio ndo kila kitu ikawa kimekamilika huko.
Ndio. Yaani kwamba yeye sio kwamba alifanya mazoezi zaidi nini, no, haikukuwa kwake.
Hapana. Yeah.
Yaani baada ya wewe kumtumia tu ile sound kidogo, yeye akajua nini ambacho atakachokiimba.
Yeah, of course.
Na tuseme kwamba labda wapenzi watazamaji wa EDY TV wanaweza kutamani wajue labda itakuwa ni hiyo moja tu ama kuna zingine ambazo umeshaziandaa hivi karibuni.
Zingine collaboration au project zingine?
Project zako tu, labda ushaingia tena studio baada ya ule wimbo ama bado?
Da, I say nina kazi nyingi sana.
Ndio.
Yaani nikisema nianze kuziachia sasa hivi, watu watakuja kwenye tafsiri tofauti.
Ndio.
Ya, lakini tunawasikilizia uongozi wetu. Kwa hiyo uongozi ndio unaamua, oya hii banga hii muda wake ni huu, achia. Kwa sababu sasa hivi bado tumeachia tupo single. Sio kwamba tunashindwa kuachia wimbo mwingine, lakini bado tunatengeneza mazingira, ila kazi zipo kibao.
Kwa hiyo wapenzi wa EDY TV, kama jinsi mnavyomsikia Kaka Jay, kutokana na changamoto ambazo alikutana nazo, kwanza kumshirikisha kamanda mkuu na pia jinsi gani waliingia studio, kwamba alimtumia tu sauti kwenye simu na wakajua nini ambacho atakachokifanya. So amesema tena jambo lingine kwamba kuna kazi nyingi ambazo amekwisha kuziandaa, watu tu wakae mkao ni wakula kama jinsi ninavyomsikia. Na neno gani ambalo unaweza kuambia mashabiki zako na mashabiki wa EDY TV kutokana na kazi zako, wewe project zako ambazo uko nazo?
Ya, kitu cha kwanza ni washukuru kwa support yao wanaonipa, kwa sababu hamna sisi wasanii bila wao mashabiki.
Yeah.
Sio washukuru kimdomo mdomo, no.
Ndio.
Nataka niwashukuru kwa kutangaza kazi mpya. Kwa hiyo wategemee Jay Kiss hatopoa mwaka huu, kwa sababu huu ni mwaka wangu mimi.
Yeah. Ndio.
Yes, huu ni mwaka wangu na sitaki kupoa.
Mwaka wa kufanya makubwa.
Kufanya makubwa na maajabu pia. Kwa hiyo wataenjoy ladha zote kwenye cinema na music.
Ndio.
Na waahidi hicho kitu.
Unajua kama kama kuna neno ambalo unaizungumza hapo. Kwa hiyo bwana, wapenzi wa EDY TV wangetamani wajue. Kwa hiyo kwenye sinema vipi? Yaani unafanya mziki na kuigiza ama?
Of course nafanya vyote. Yeah.
Kwa hiyo unakuwa sirimairi sasa. Kwa sababu namjua ule mwamba wakati 20% aliachia ngoma yake ile ya Mama Neema, akatoa kabisa na movie ambayo inaendana na muziki wake. Sijui kama na wewe itatokea hivyo kuachia movie ambayo inaendana na muziki yako ama
Inawezekana. Yeah, inawezekana.
ndio.
Ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mungu akitujalia uhai, tuna uwezo wa kufanya vitu kama hivi.
Yeah. Asante bwana Jay Kiss, na labda swali la mwisho ni kwamba kabisa umesema kwamba una uongozi ambao unakusimamia kama vile masapota ama manejere wale ambao wanafanya mpaka wanakuwa leo jinsi ulivyo. Na vipi labda kazi zako ambazo utaanza kuziachia, tuseme tofauti na hii tupo single, labda nyingine kule nyuma, zile kazi zako utakuwa unaziachia kwenye account ya wale mameneja ama itakuwa tu account yako?
Mimi meneja wangu mimi ana noma. Yaani anavyo ni support mimi, lazima aweke nguvu kwenye akaunti zangu na sio za kwake.
Ndio.
Kwa sababu yeye ni mpiga picha, ni photographer, yupo USA, anaitwa Andrew photographer.
Oh. Ndio. Ndio.
So kazi zangu lazima ni post kwenye akaunti yangu, japokuwa ananisupport yeye. So wao wanawekeza tu kwenye kipaji changu na kwenye akaunti zangu. Kwa hiyo mashabiki zangu wategemee kupata kazi zangu kwenye akaunti yangu mimi.
Yeah.
Oh, wow. Basi ladies and gentlemen, kama jinsi mnavyomsikia kaka Jay Kiss akisema kwamba mashabiki zake msianze kujiuliza wapi tutapata kazi za mwamba. Kazi zake zote utazipata kwenye akaunti zake. So na labda kwenye hiyo akaunti moja ndio watakuwa wanakutanisha filamu zako na muziki ama?
Kwenye masuala ya filamu sasa hapo kuna muda naweza nikafanya filamu na kampuni zingine labda kimikataba huko.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza kapostiwa kule.
Oh.
Lakini music ukiwa ni wa kwangu mimi nitapost kwenye akaunti yangu.
Ndio.
Na pia kuna cinema inaweza kuwa ni ya kwangu, nitapost kwenye akaunti yangu.
Ndio. Oh, basi ladies and gentlemen, kama jinsi mnavyomsikia kaka Jay akijieleza kimapana zaidi hususan ni kwa mashabiki zetu wa EDY TV na mashabiki wa kaka Jay kwamba kazi zake msitatarike wapi ataziposti, kazi zake zinapatikana kwenye akaunti yake, na labda hiyo akaunti yako natumia tu jina lako Jay Kiss.
Jay Kiss Official.
Oh, yani ni YouTube tu ndo ambapo zinapatikana, labda una Instagram, TikTok, una Facebook hivyo na mambo mengine.
Bro, mimi ni msanii wa kimataifa. Kwa hiyo wasanii wa kimataifa tunatumia akaunti zote.
Yeah.
Nenda Spotify andika Jay Kiss, nenda Audiomack, yani all platform digital mimi natumia Jay Kiss. Kwa hiyo hata TikTok Jay Kiss, Facebook page Jay Kiss, YouTube ndo Jay Kiss Official.
Yani kila sehemu ni Jay Kiss.
Yes.
Basi ladies and gentlemen, kama jinsi unavyomsikia kaka Jay akijieleza ya kwamba kazi zake zote ukizihitaji wewe andika tu Jay Kiss, basi utamkutanisha TikTok, Instagram na mitandao mingine yote, ili kwamba upate kuona kazi zake na nyimbo zake. Na kama hujasikia huu wimbo bana, mimi ulinikosha. Kwa sababu uliniundia kwanza maswali nikawaza, sasa masingo wana enjoy aje? Nishajua hapa kwamba masingo wanakuwa wana ule uhuru wao. Yaani akijisikia bana mimi naenda kulala Bujumbura, haulizwi cha wai wala cha nini. No, anajisikia tu kwenda, amesepa. Akijisikia mimi nitafanya wiki, mwezi, yani inakuwa ni uhuru wa masingo ambao wako nao. Basi bwana Jay Kiss, acha tukushukuru kwa leo uliposikia wito wetu kabisa hukusita, na leo tumekuona mbele ya meza ya uhariri, na kama jinsi nimeshawaachia ujumbe wale ambao ni mashabiki zako na mashabiki zetu pia, ya kwamba wakae mkao wa kula, project ni mwanzo mwisho. So acha na sisi tukuombee kitu kimoja tu, isije kufikia siku ukarudi nyuma. Unajua kitu kimoja nikushauri kwamba ulimwengu wa sanaa watu wanakutana na mambo mengi. Kuna wale ambao wanaitwa vivunja moyo. Yaani yeye akiona tu kazi zako, comment zake ni za kukuangusha tu. Kuna wale ambao watatokea hivyo, kuna wengine watatokea matapeli. Kwa hiyo tu bro, nikuambie na mimi ukajikaze. Kwa sababu umechagua sanaa ya kuimba na kuigiza, basi big up sana. Ladies and gentlemen, kama jinsi mmemsikia kaka Jay akizungumza kimapana zaidi kuhusu wimbo wake wa Tupo Single. Alifanya remix kutoka na msanii kutoka Guinea akiwa na kamanda mkuu. Basi usikose kusubscribe kwenye chaneli yetu ili kwamba usikose vipindi vya vipaji vya mtaani kwetu. EDY TV tuko hapa kusupport wale ambao wana vipaji, kuongea nao, kuwafikisha ili kwamba waone maono. Kitu kimoja kumbuke kwamba hakuna sisi bila nyinyi na hakuna nyinyi bila sisi. EDY TV tupo hapa kwa ajili yenu every day, every time tunazidi kuwaletea vipaji vya nyumbani. Niite Kefa OG kutoka Empower and Develop Young People with Hidden Talent. Asante kwa leo.